Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tunaendelea na darasa yetu katika Riyadhus Salihin min kalami Rabbil Mursalin ya Al-Hafidh Al-Imam Sheikh Al-Islam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Leo tupo katika mlango babu fil mubadarati ila alkhairati. Babu fil mubadarati ila alkhairati. Huu ni mlango muhimu mno katika maisha yetu, katika ile maisha ya asairu ila Allah, maisha ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu ni mlango ambao ni muhimu kwa kila muslimin wa muslima, kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke, kufanya haraka katika kufanya mambo ya kheri. Wa hathu man tawajjaha li khairin ala al-iqbali alayhi, na kumhimiza yule ambaye anaelekea kuifanya kheri, kumhimiza yule ambaye anaelekea kuifanya kheri biljiddi, kwa maana kumhimiza ajitahidi, min ghairi taraddudin, bila kutaraddad, yani asichelewe na wala asiwe na shaka, yani asonge mbele katika kuiendea khairi. Yani huu ni mlango adhima jiddan, ni mlango adhim jiddan. Na mradi wa mlango huu, mlango wa mlango huu almubadaratu ila alkhairat, kufanya haraka katika kufanya khairi. Maksudi ya huu mlango kuweka Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, yani kwa maana yani antubadira ila fi'li alkhairat qabla an yushghilaka au qabla an ya'tiya ma yushghiluka anhu, qabla an ya'tiya ma yushghilaka anhu, kwamba ufanye haraka kufanya mambo ya kheri kabla hayajaja mambo au hakijaja kitu ambacho kitakushughulisha. Yani kama wewe una uwezo wa kuswali sana, kuamka usiku kuswali swali za sunna, amka usiku uswali kabla haujaja wakati ambao hutuweza kuamka usiku kuswali. Kama utakuwa na uwezo wa kutoa sadaka, kusaidia kujenga msikiti, madrasa, kuwasaidia mashaikh na maimamu maskini, wajane na watu ambao hawajiwezi, dhawil hajat, Wasaidie kabla haujaja muda ambao utashindwa kuwasaidia. Ukiwa unaweza kusoma, yani una muda unaweza kusoma, kazana kusoma. Muda ambao unasoma wewe kazana kusoma, soma sana kabla haujaja muda ambao utakuwa na majukumu ukashindwa kusoma. Una macho unaona vizuri, macho yako yana nuru, unaweza ukasoma kitu chochote na kadha na kadha. Soma Qur'ani sana kabla haujaja muda ambao ukiangalia kwenye Qur'ani unashindwa kunini? Unashindwa kusoma. Unaweza kuhifadhi Qur'ani, unaweza kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atharu salaf. Hifadhi kabla haujaja muda ambao utashughulishwa ukashindwa kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo mradi wa mlango huu, babun fil mubadarati ila alkhairat, mlango uliokuja kuhimiza kwamba watu wafanye khairi kabla an yatiya ma yushghiluka anhu au anha, kabla halijaja jambo ambalo litakushughulisha. Raitum kayfa ya mashayikh? Hadha huwa almuradu fi hadha albab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastabiqul khairat, zikimbilieni haraka khairi.
Fastabiqul khairat, zikimbilieni khairi kuzifanya. Wa qala ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutaka msamaha wa Mola wenu. Kwa maana msamaha kabla haijaja siku
ambao ukiomba msamaha hutosamehewa, labda ikawa roho ishafika katika alhulqum, roho ishafika hapa kwenye mshipa wa roho inatoka, ndio kawa unakumbuka kutubia, haiwezekani kukubaliwa. Au ikawa jua linatoka madha, linatokea magharibi kuelekea mashariki, huwezi kukubaliwa msamaha. Au ukawa tayari ushakufa, usharikia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi tena kuomba msamaha. Hapo ni hisabu, ni kuhesabu yale uliyoyafanya fi dari dunia. Kwa hiyo Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kuyakimbilia maghfira ya Mola wenu, ombeni msamaha, wa jannatin, na pepo, kwa maana mfanye amali, kwa sababu pepo unaikimbilia kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Audhuha samawati wal ardh, mapana yake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hii pepo imeandaliwa wacha Mungu, kwamba ndio ambao wataingia. Kwa hiyo ukifanya taati na ukaacha muharramati, basi utaipata pepo. Kwa hiyo ikimbilie pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali fitanan, nendeni mbio kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla ya kuja fitna. Kakita'i layli almudhlim, kama vile kipande au sehemu ya usiku au usiku wenye giza. Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i layli almudhlim, nendeni mbio, yani badiru bil a'mali fitanan ay sabiqu uqu'a alfitan bil ashghali bil a'mali salihah, kimbilieni kufanya matendo yaliyokuwa mema mkiwahi fitna kabla haijatokea, kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wahtamu biha, na mtulie na mwekee umuhimu, kabla nuzuliha, kabla fitna haijateremka. Kwa hiyo mradi wake badru bil a'mali salihah kabla an tashtaghilu bil fitan, nendeni mbio kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla haijaja fitna mkaanza kushughulika nayo. Inaweza kaja fitna ni hasa katika familia, inaweza kaja fitna ikawa ni am katika nchi nzima au katika dunia. Fitna ikakushughulisha ikawashughulisha, huwezi kufanya ibada. Sasa madamu fitna haijaja, yani fanya ibada kwa nguvu.
Ukiwa katika amani kama sisi Tanzania tunaishi katika nchi yetu ya amani, nasalullah azza wa jalla ayudimahu, tunamuomba Allah aidumishe amani katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi katika amani, tufanye sana ibada na mambo yalikuwa mema. Na hiyo tazama katika zile nchi ambazo hazina amani, mtu anakuwa anashughulika na kusikia ile milio ya bunduki, makombora wa ila dhalika, mtu anashindwa kufanya ibada, anashindwa kufanya mambo ya khairati. Lakini wewe ambaye uko katika amani, wewe ambaye uko katika khairi, kimbilia kufanya mambo katika khairi kabla hujashughulishwa, kwa sio hiyo khairi inaweza kaondoka. Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudlim, nendeni mbio kufanya matendo kabla haijaja fitna, kama sehemu ya usiku au kama vile usiku wenye giza au sehemu ya usiku wenye giza. Fitna ikija watu inawashughulisha mpaka inaweza ikapelekea yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min na jioni inafika hali ya kuwa shakuwa kafir, kutokana na fitna iliyotokea, ambayo fitna inawezekana ikawa ni kwa sababu ya watawala ambao ni wanadhulma, au fitna inaweza ikatokea kwa sababu ya mambo mbalimbali ikakushughulisha ikakuondoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maadamu fitna haijakuwepo, hafanya haraka kufanya matendo ya kheri katika ibada, kumtii Allah, sadaqa, kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujipamba na akhlaq zilizokuwa njema, iharakie kheri kabla hujashughulishwa. Kwa hiyo fitna ikitokea, mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min, mara kufika jioni anakuwa ni kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, na wakati huo anaweza ka jioni akawa ni mu'min, mara kuamka asubuhi kutokana na fitna ilivyokuwa kubwa akaamka hali ya kuwa ni kafir. Nasalullah salamata wal afia. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, mtu akawa anaiuza dini yake kwa starehe ya dunia, anauza dini yake kwa starehe ya dunia, lakini kwa sababu ya nini? Ya fitna, fitna ya mali, fitna ya watoto, fitna ya mke, fitna ya dunia kwa ujumla, ukajikuta mtu umebadilika. Imma ukamkufuru Allah al-kufru al-akbar, ukachomoka kwenye Uislamu moja kwa moja, au ukamkufuru Allah al-kufru al-asghar ambao ni kufuru ni'ma, ukawa unakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unaibadilisha dunia kwa akhira, au unaibadilisha akhira kwa dunia. Yabi'u dinahu min ad-dunya, anaiuza dini yake ili aipate nini? Ad-dunya. Hadithi hii ni mfano wa hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na almubadaratu ila al-a'mal, kuyakimbilia matendo yaliyokuwa mema kabla hujashughulishwa. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambaye amepokea al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak, yaghtanimu khamsan qabla khamsin, yaghtanimu khamsan qabla khamsin, yakimbilie mambo matano kabla hayajaja mambo matano yakakuondoa na yakakushughulisha katika haya mambo matano yaliyokuwa mema. Kimbilia kufanya mambo matano ya kheri ili yakusaidia akhira kabla hayajakupata mambo matano ambayo yatakushughulisha au yatakusababisha matatizo. Jambo la kwanza, shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee. Kwa sababu ukiwa kijana unakuwa na nguvu, kwa hiyo unakuwa na movement kubwa ya kuweza kufanya kila kitu. Unaweza kuamka usiku ukaswali, unaweza ukafunga, unaweza ukafanya khairati mbalimbali, kila jambo lolote. Ukiwa ni kijana una nguvu, unaweza ukafanya. Kwa sababu kwa hiyo maadamu wewe ni kijana, fanya khairi mbalimbali kabla hujazeeka, kwa sababu ukizeeka ile himma na ile namna ya kuweza kufanya khairati utashindwa. Shababaka kabla haramika.
Ujana wako kabla ya uzee. Ukiwa kijana unaweza kufanya kila kheri. Kwa hiyo fanya kheri nyingi ukiwa kijana kabla hujazeeka. Lakini pia wasihatak kabla sakamik, ule uzima wako, afya yako kabla hujawa na maradhi. Ukiwa na afya njema, mzima wa afya, fanya matendo yaliyokuwa mema, toa sadaka, fanya kila zuri kabla hujaumwa, hujawa mgonjwa. Kwa sababu ukiwa na mgonjwa huko kitandani unaanza kutamani, nikipona nitafanya hiki, nikipona nitafanya kile, nikipona nitafanya hiki, hujiwezi tena, unaanza kutamani tu. Kwa hiyo ukiwa kijana fanya kabla haujaja uzee, kwa sababu uzee utakushughulisha, utakuwa kibabu, unashughulishwa, mtu mzima unashughulishwa na mambo ya utu uzima. Lakini ukiwa mzima, una afya yako, fanya matendo, kwa sababu ya kida maradhi yatakushughulisha. Wa ghinaka qabla fakhrik, na ule utajiri wako kabla hujawa maskini. Yani ukiwa tajiri, basi mali zako zitumie katika kheri. Hii ni fursa, jenga madrasa, jenga msikiti, walishe maskini, wasaidie mayatima, wajane, dhawil hajati, wale watu ambao wana haja. Fanya kheri mbalimbali, toa katika fi sabilillah azza wa jalla. Ukija umaskini huwezi kutoa tena, na huwezi kusema kwamba ala, mimi mali yangu itadumu, sitokuja, haitokuja kuondoka kutokana na mimi vile nilivyo na kadha na kadha. Ukajikuta ushasema kama vile Qarun,
Kama mimi hii mali nimepewa, sistahili kuwa maskini. Hapa inawezekana kuwa maskini. Kwa hiyo madamu unacho, toa fi sabilillahi azza wa jalla, kabla hujawa maskini ukaanza kutamani. Utakuta watu wanatoa katika mipira, katika kamari, katika miziki, wanawekeza katika maeneo ambayo hayatawasaidia akhera. Umaskini ukija, akapita sehemu akakuta kuna madrasa, akatamani kwamba lau kama ningekuwa na pesa nikanunua juzuu au misahafu, au nikamsaidia mwalimu wa madrasa, au nikamsaidia ustadhi, au nikafanya tarmim, nikapiga piga rangi, nikarekebisha madrasa au msikiti, au ningechimba kisima cha maji. Khalas, kadifata alawan, kadifata madha, kadifata alawan, muda ushapita tena huo. Sasa hivi wewe ni fakiri, unabaki kutamani. Lakini ulipokuwa tajiri ilikuwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo anaendelea alayhi salatu wassalam, wa ghinaka qabla madha, qabla faqrik, utajiri wako uutumie katika kheri kabla hujawa maskini, kwa sababu maskini utakushughulisha. Wa faraghaka qabla shughlik, ile nafasi uliyokuwa nayo, faragha yako kabla hujashughulishwa. Yaani ukiwa na muda wa kufanya jambo lifanye. Unajisikia una nguvu nguvu, swali. Kama sisi hapa tu katika markazi tunasoma, kuna watu ambao wametuangalia huko, naona chakula kipo, naona unakula unakunywa, vyovyote vile kitakavyokuwa chakula, lakini unakula, unakunywa, unafua nguo, unaoga. Hakuna mtu anayekwambia naomba sabuni, hakuna mtu anayekupigia simu na kwambia kwamba sijui nataka kiberiti, hakuna mtu anayekwambia luku imeisha, hakuna mtu anayekwambia kadha. Wewe unasoma tu, kazi yako ni kusoma, kuhifadhi. Huu ni muda wewe unao, hii ni faragha, ni muda ambao unatakiwa uutumie. Ukiondoka utaanza kushughulishwa. Ukishamaliza kusoma hapo, ukaoa, ukawa na mke, anaanza kuambia nataka hivi. Ukishakuwa na mtoto, nataka pampers, nataka sijui hivi na hivi, ushashughulishwa hapo tena. Kwa ule muda wa kuhifadhi unapungua, ule muda wa mraja unapungua. Kwa hiyo kwa kuwa unasoma, kazana. Kwa nini? Kwa sababu muda upo, na watu wengi tunachezea muda. Naona tunachezea muda, tunachezea afya. Naona asihatu wal faragh mara nyingi huwa ni vitu ambavyo huwa tunafanyaje? Huwa tunavichezea. Mtu akiwa na afya anaweza kuitumia katika mambo ambayo sio ya kheri, na akiwa na muda na wakati wa kufanya mambo ya kheri anaweza kautumia katika mambo ambayo Yatamshughulisha na mambo mengine. Kwa hiyo ukiwa na muda utumie katika kheri kabla hujashughulishwa. Pia anasema alayhi salatu wassalam, wa hayataka qabla mautik, wa hayataka qabla mautik, na utumie uhai wako kabla haujapatikana umauti. Allahu akbar. Utumie uhai wako kabla hujapata umauti, kwa sababu uhai hapa ndio kuna kila kitu, ndio kuna mipango yote ya akhira, kwa sababu katika uhai ndio kuna hisabu wa amali, ndio kuna kuhesabiwa na ndio kuna matendo. Kwa wewe unatakiwa utumie uhai kwa lengo la akhira. Naona hapo dunia ipo ndio hii, walakinaha fania, lakini dunia inaisha. Wal akhiratu muqbila, akhira inakuja. Fa idha jaat, itakapokuwa imekuja akhira, fa innaha la tazulu fahiya baqiya, akhira haitokwisha, ni yenye kubakia. Na wakati huo hutaweza kufanya amali, bali utafanya nini? Utafanya hisabu ya sheikh. Hisabu fi dunya hisabun wa amal, duniani kuna kuhesabiwa na kuna matendo, yani una uwezo wa kuhesabu matendo yako uliyofanya kwa siku. Wa amma fil akhirah hisabun bila madha, bila amali. Akhira kuna hisabu lakini hakuna amali. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo mlango wetu ni almubadaratu ila alkhairat, ni kule kuzikimbilia khairi kabla hujashughulishwa au kabla haujaja wakati ambao hutozifanya hizo khairi, isipokuwa utajuta kama kwa nini sikufanya hivi, kwa nini sikufanya vile, utajuta. Lesh lam atasaddaq, lesh lam usalli, lesh lam uzaki, lesh lam ata'allam, lesh. Unaanza kujilaumu, kwa nini sikuswali, kwa nini sikutoa sadaka, kwa nini sikufanya ibada, kwa nini sikutoa zaka, kwa nini sikusaidia. Unaanza kujilaumu, unatamani lau kama ungefanya, na uwezekano wa kufanya wakati huo haupo. Unaanza kujilaumu. Abdullah ibn Umar as-sahabi al-jalil alikuwa akisema, idha asbahta fala tantadhir al-masa, ukiamka asubuhi fanya matendo yaliyokuwa mema, usiseme nitafanya jioni, abadan, fanya hapo kwa hapo. Kwa nini? Jioni inawezekana wakati inafika huna uwezo kufanya au umekufa. Lakini pia wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ukiwa katika wakati wa jioni fanya matendo mema, fanya matendo mema ya kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usisubiri kufanya asubuhi. Fakhudh li sihatika limaradhik, fanya matendo katika afya yako ya kusaidia wakati unaumwa. Walihayatika limautik, nafanya matendo ukiwa hai ili ya kusaidia wakati umekufa. Kwa hiyo huu ni mlango ambao ni adhim jiddan, almubadaratu ila alkhairat, kuzifanyia haraka khairi kabla muda haujaisha mshikoni. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Sirwa bikasri sin, hadithi ya Abi Sirwa bikasri sin almuhmala wa fathiha as-sin almuhmala, akisema as-sin almuhmala kinyume chake ni ashin almu'jama. Ahsant, kwa maana ni sin isiyokuwa na nukta. Sawa. Wayajuzu fathuha, inafaa kuiwekea fatha, ambaye jina lake anaitwa Uqba ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu qala sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil madinati al-asr, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina Nikaswali naye salata al-asr. Fasallama, Mtume akaswalisha kisha akatoa salamu, ni kwa maana kama hivi swala. Thumma qama musri'an, kisha Mtume akasimama kwa haraka, yani baada ya swala haraka sana akasimama alayhi salatu wasalam. Fatahatta riqaba an-nas, Mtume akawa anaruka shingo za watu, yani akawa anapita hivi alayhi salatu wasalam haraka. Akaenda ila baadhi hudari nisaihi, mpaka akaenda kwenye nyumba, katika nyumba za wake zake alayhi salatu wasalam. Fafazia an-nas, watu wakapata mfadhaiko, watu wakashtuka. Mtume sallam ameweza kuswali hapo haraka, huyo akachomoka alayhi salatu wasalam. Fafazaa an-nasu min sur'atihi, watu wakapata mfadhaiko kutokana na ile haraka, kule kutoka kwake haraka alayhi salatu wasalam. Fakharaja alayhim, baadaye Mtume akawatokea, baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatokea. Faraa annahum kad ajibu min sur'atihi, Mtume akawa ameona kwamba wao wanashangazwa na ile haraka yake ya kumaliza kuswali, akatoka haraka anaelekea nyumbani kwake. Faqala, Mtume akabidi awaambie, aondolee ule mushkil, akasema alayhi salatu wasalam, dhakartu shay'an min tibrin indana. Angalieni mashaikh, hii hadithi adhim ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akamwambia, jamani, kilichonifanya nitoke haraka baada ya swala, nimekumbuka kipande cha dhahabu, nimekumbuka kipande cha dhahabu au fedha ambacho ni katika mali ya zaka, kipo nyumbani kwangu. Fakaritu ay yahbisani, nikaona ni karaha kisije kikanizuia. Fakaritu ay yahbisani ay fayushghilni an al-iqbali ila Allah, nikaona kitakuja kunizuia kikanishughulisha kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ni kipande cha dhahabu kipo, inawezekana Mtume sallama angesubiria akatoa hata kesho, lakini akaona la, kitoke sasa nyumbani kwangu, akaona kitamzuia kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ayahbisani ay ayahbisani fayushghiluni anil iqbali ila Allah, kitanishughulisha kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amartu,
Akawa ameamrisha Mtume sana akasema, nikaamrisha biqismatihi, kwamba kigawiwe, watu wakichukua kile kipande wakigawe kwa wale watu ambao wanapokea zaka. Rawahu al-Bukhari. Madha nastafidu min hadha alhadith? Tunastafid nini katika hii hadithi? Yani ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala, na wallahu aalam ilikuwa ni salatu al-isha kama sayati ba'du biidhnillahi azza wa jalla, akakumbuka aliposwalisha na maliza kuswali, akakumbuka kwamba kuna kipande cha zaka ambacho kipo hakijagawiwa, ikabidi afanye haraka akitoe. Akaona kwamba hichi kitakuja kumshughulisha kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akachukia alayhi salatu wasalam, akaona ni karaha kulala hali ya kuwa hakijagawiwa, wale wanaostahili kupata ile haki hali ya kuwa hawajaipata. Kwa nini? Kwa sababu pale inaweza katokea maafa. Ni moja katika mambo mawili, imma inawezekana kikalala pale yakatokea nikafa, wakati kuna haki ya watu, wale watu wangu hawajui kwamba hii haki ni ya nani, kumbe ile ni haki ya sadaka, ni haki ya almasakin walfuqara. Kwa hiyo ukaona watu wapewe mapema. Na hii tunapata faida kwamba ukiwa na haki ya mtu mwingine basi ibainishe kwamba hii ni haki ya mtu, au kama unayo itoe mapema. Kwa nini? Kama hujaitoa mapema na wakati una uwezo wa kuitoa, inaweza ikaja siku ukashindwa kuilipa. Inaweza ikaja siku ukashindwa kuilipa ile haki, ukaadhibiwa. Na ndio maana katika hadithi, mathalul ghina au al-ghani madha dhulmun, mtu ambaye ana uwezo wa kulipa deni, umejikopesha deni kwa mtu ukamchelewesha, si kwamba hutaki kumlipa, ni yeye kumlipa ipo, isipokuwa umemchelewesha. Kila anachokudai unacho, lakini umemchelewesha.
Hiyo ni dhulma, ni dhulma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona hapana, sichoweshe hii haki. Wa fi riwayati lahu, na katika riwaya katika Sahih Bukhari, kuntu khuliftu fil baiti tibran, kuntu khallaftu fil baiti tibran, nilikuwa nimeacha nyumbani tibran, kipande cha dhahabu au kipande cha fedha, mina sadaqa, katika zaka. Fakahadihtu an ubayitahu, nikaona ni karaha kukilaza nyumbani kwangu kabla sijakigawa, nikaona nifanye haraka nikigawe, kwa sababu masahabu walifadhaika. Na kwa nini walifadhaika? Kwa sababu baada ya swala kuna zile adhkari, kuweza kusema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah, zile adhkar baada sala. Kikawaida ni kufanya adhkari baada sala, sio baada ya swala huyo mtu anachomoka. Hapana, hiyo sio katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio katika utaratibu wa salafu salih. Yani baada ya swala kuna adhkar za baada ya swala, lakini Mtume amemaliza kuswali huyo, jambo ambalo sio kawaida. Kwa nini? Kwa sababu pale zile adhkari ni sunna, lakini kile kilichoachwa nyumbani ile ni haki ya watu, ile ni nini? Ni haki ya wajibu, ile ni haki ya wajibu. Kwa hiyo hapa tunapata katika faida kwamba badiru ila alkhairat, ziendee mbio khairati kabla hayajaja mambo ambayo yatakushughulisha ukashindwa kuifanya hiyo khairi. Sawa sawa, iwe ni ibada, iwe ni haki ya mtu, iwe ni jambo lolote lile, fanya haraka kuweza kuibainisha hiyo haki. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Uhud. Tuangalie salafu salih namna ambavyo walikuwa wanafanya almubadara, walivyokuwa wanazikimbilia khairati. As-salafu salih, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaita in qutiltu fa aina ana? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hivi mimi nikiuawa kwenye hii vita ya Uhud mafikio yangu ni wapi? Aina ana, nitafikia wapi? Aljanna au an-nar, nitaingia peponi au motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fil janna, ukiuawa katika vita hapa, katika vita ya Uhud, unapigana lillahi azza wa jalla, na ni jihadi ambayo ni ina masharti, masharti yote yametimia, sio kama jihadi ya Al-Shabaab na Al-Qaeda na Daesh na Boko Haram wama ila dhalika. Zile sio jihadi, hata kama zikiitwa kwa jina la nini la jihadi, lakini zile ni jihadi feki. Hii jihadi yenyewe, hii jihadi kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ina masharti yake, ambayo inasimamiwa na mtawala wa Kiislamu. Mtu akiuawa katika jihadi anaingia peponi. Mtume akamwambia ukiuawa katika hii vita ya Uhud utaingia peponi. Alikuwa na tamr, alikuwa na tende mfukoni, fa alqa tamarat kunna fi yadi, akazitupilia tende ambazo zilikuwa mkononi mwake, akazitupa zile tende zilikuwa mikononi mwake. Thumma qatala hatta qutil, thumma qatala hatta qutil, kisha akapigana mpaka akauawa, akaikimbilia khairi. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Katika hii hadithi fafihi almusara'atu ila aljanna, hii hadithi kuna kwenda mbio, kuiendea mbio pepo, bifi'li ma yuaddi ilaiha, kwa kufanya mambo ambayo yatakupelekea peponi. Hii talabul ilmi tunavyosoma hivi, usije ukadharau ukasema mimi nasoma. Huku kusoma huku ni ibada kubwa. Akhlis lillahi azza wa jalla bihadha alilm, kuwa na ikhlas, mtakasie Allah hii ilmu, hii ilmu ya sheria hii ambayo ni qala Allah, ni qala Rasul, ni qala sahaba. Hii ilmu hii, kupitia ilmu hii biidhnillahi azza wa jalla unapata pepo. Raitum kaifa ya ikhwa? Kwa hiyo mambo yote ya khairati, sadaqa, Mambo yoyote yale ambayo ni khairati ukiyafanya, ibada, kusali sunan, inabidi ufanye musaraa katika matendo mema na kuacha mambo ambayo ni munkarati, kuacha mambo ambayo ni munkarati. Huyu as-sahabiyul jalil alikuwa katika majali na katika viwanja vya qital, akamuuliza alayhi salatu wasalam, akasema, je, nikifa nitaingia wapi? Mtume akamwambia aljanna, kwa sababu jihad ni katika mambo ambayo yanamsababisha mtu kuingia peponi. Akafanya, fawajabat lahu insha Allah aljanna, ikawa imemthibitikia pepo. Pia hadithi ya Abi Huraira, ambayo hadithi hii pia ni adhim jiddan. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, ayu sadaqati a'zamu ajra. Angalia hizi zote ni majalatul khair. Huyu amefanya jihad na huyu yuko katika majali ya sadaqa. Huyu katika majali ya sadaqa, sehemu ya sadaqa. Ni sadaqa gani ambayo mtu anapata ujira mkubwa? Ni ipi sadaka ambayo ukiitoa utapata ujira mkubwa? Anamuuliza alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sadaqa yenye ujira mkubwa, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun, utoe sadaqa, utoe sadaqa uwasaidie watu, ujenge msikiti, ujenge madrasa, uwasaidie maustadhi, maimamu, mashaikh, wanafunzi wanahifadhi kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usaidie katika mambo mengi ya kheri. Hiyo sadaka ambayo ina ujira mkubwa, usaidie hali ya kuwa wewe ni mzima, sio unaumwa. Usaidie hali ya kuwa wewe ni mzima, una afya yako. Shahihun, hali ya kuwa wewe unapenda mali, bado ile tamaa ya kukusanya mali ipo. Yaani unakusanya mali, unapenda mali iongezeke, na wakati huo unatoa nini? Sadaqa. Takhsha alfaqr, unatoa sadaka wakati huo unaogopea nini? Unaogopea umaskini. Wa ta'malu alghina, unatoa sadaka wakati huo unatarajia kwamba unakimbilia kupata utajiri, unataka upate ziada katika mali. Wala tumhil, na wala usije ukachelewesha kutoa sadaka. Wala tumhil, usichelewe kutoa sadaka ukasema nitatoa mwakani, nitatoa nikifikisha kiwango fulani, nikifikisha milioni 1 katika mtaji wangu nitatoa, au milioni 2 au milioni 3 au milioni 10, au nikiwa na umri wa miaka 60 nitatoa, au miaka 45 au ma ila dhalika. Usicheleweshe kutoa sadaka. Wala tumhil, usicheleweshe kutoa sadaka na wala usikose kuitoa. Hatta idha balaghat alhulqum, mpaka ukaisubirisha, mara inafika wakati unakaribia kufa, roho inafika katika mshipa wa roho, inafika hapa kwenye koo, inatoka roho, ukaanza kusema li fulani kadha, fulani mpeni hiki, wali fulani kadha, na fulani mpeni kile, wakad kana li fulani, na fulani alikuwa anadai hiki. Abada. Yani ukaona kwamba sasa hii mali hii na wingi wake itakuja kuelekea kwa warithini, ukaanza kuona kwamba sasa mimi, maana mtu akiwa anakufa anajiona kwamba anakufa, roho ishafika hapa, unaona khalas, maisha ushayakatia tamaa, mimi siwezi kuishi tena. Ukaona kwamba da, nina gari 5 au nina gari yangu moja hii, kwenye benki kuna shilingi kadha na kadha, hizi pesa zote na hizi mali zote niwachie watoto au ndugu. Hapana, fulani mpe hiki, unaanza kutoa wasia, na fulani mpe kile. Au ulikuwa na madeni, fulani ananidai mtamlipa, fulani ana nini, hapana, abadan. Toa hali ya kuwa wewe ni mzima, hali ya kuwa bado una tamaa ya kutafuta hela, hali ya kuwa unaogopea ufakiri, hali ya kuwa unataka utajiri. Hiyo ndiyo sadaka ambayo ni a'zam ajran, ndio sadaka ambayo ina ujira mkubwa.
Tumeelewana na ikhwata? Sasa hapo kuna faida, kuna faida shekhe, na hii faida tutakuja kubainisha tena huko mbele, lakini tuidokeze kidogo kwenye hii kauli ya Mtume swalla sallam aliposema waqad kana fulanin kadha au kana laka lahu kadha au a'tihi kadha. Katika haya masala haya ambayo hii hadithi inaingia hata katika masala ya alwasiya. Wasia yani kuna wasia ambao unaitwa wasiyatun wajiba na wasia ambao ni mustahabba, lakini katika ujumla wa kama waliwezea ahlul ilmi wasayati maana insha Allah kwamba al-aslu fil wasiyati alistihbab, asili katika wasia kwamba ni sunna. Yani kutoa wasia, yani wasia ni jambo ambalo unalisema ili litekelezwe baada ya kufa kwako. Yani kuna kitu kinaitwa iswa na kuna kitu kinaitwa wasia, lakini sisi tunazungumzia alwasia. Vyote hivi vinatekelezwa wakati kabla, baada ya kufa kwako. Lakini huu wasia ni kama mathalan ukasema kwamba jamani, mimi nikifa mtu fulani mumpe kitu fulani. Sasa huu wasia ni sunna, au asili wasia ni sunna, illa fil huquqi alghairi, isipokuwa katika haki ya mtu mwingine. Yani wasia, kutoa wasia kwamba jamani, mimi naandika wasia fulani, nikifa mpe kitu fulani, mpe kitu fulani, asili yake ni sunna, isipokuwa kama haki ya mtu unadaiwa au una kitu fulani mnashirikiana katika kitu hicho. Yani mithalu dhalikum, mmenunua gari lakini gari ina jina lako, lakini mnachangia watu wangapi? Fiha shirka, yani ni watu wawili, lakini imeandikwa jina lako. Laidhum kayfa ya mashaikh. Kwa hiyo huu ndio wasiyatun wajiba, inatakiwa sasa wewe ubainishe kwamba hii gari kwa imeandikwa kwa jina langu, lakini ni ya watu wangapi? Ni ya watu wawili. Illa fil wasiyati au fil huquqi al-ghairi allati laysa fiha ishhadun wala bayina. Ni haki uliyokuwa nayo, ni kitu ambacho unakimiliki ambacho mnashare watu wawili, lakini hakuna bayina na wala hakuna shahidi anayejua hilo, hakuna zile nani wathaiq, zile nyaraka zile ambazo zinabainisha kwamba hii ni haki yako ambayo mnashirikiana na watu wawili, hamna bayina. Na bayina ipi? Almarufati fil milkiya, ile bayina ambayo inajulikana katika umiliki. Yani kwa mfano ikawa ni nyumba au ikawa ni gari au ikawa ni kitu chochote kile, unajua kwamba fulani na yeye ni mshirika katika kitu hicho. Kwa hiyo la budda an tubayina, inabidi ubainishe kupitia nyaraka ambazo zinatambulika katika kila zama na kila nyakati. Mithul an yakuna ma'aka, mfano ukawa na haki ya mtu mwingine, hakuna dalili inayojulisha kwamba yule mwingine mnashirikiana. Kwa hiyo malhal, inatakiwa ufanye nini hapo? Inabidi wewe ubainishe, inabidi ubainishe kupitia mambo ambayo yanatambulika katika eneo au katika zama ambazo unaishi katika zama hizo au katika eneo hilo. Kwa hiyo huu ndio ambao unaitwa nini? Alwasiya, na ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema, ma haqqu mri'in muslimin, hana haki mtu yoyote Muislamu, hana haki mtu yoyote Muislamu, yuridu ayusiya fihi, haki hiyo anataka kuhusia katika haki hiyo, yabitu lailataini, akalala siku mbili, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, isipokuwa wasia wake huo ushaandikwa, ashabainisha kwamba bwana hiki ni cha fulani, hiki ni cha fulani, hiki ni cha fulani, au unadaiwa kama alivyotolea mfano Sheikh Abdul Aziz bin Baz, una deni, yani una madeni unayo.
Ukaandika kwamba fulani anandai, fulani anandai, fulani anandai. And alghalib utakuta sisi tunaandika ile madeni ambayo tunadai sisi wenyewe. Tena unaweza ukawaita hata wanao na ndugu zako, kwambia bwana, mimi bwana nikifa fulani fulani namdai na fulani namdai, fulani namdai. Of course na yale ambayo unadaiwa. Raitum kaif? Al-aula utaji yale ambayo unadaiwa, kwa sababu yale ambayo unadai huna shida nayo sana akhira. Yale ambayo unadaiwa ndiyo ambayo yatakusumbua akhira. Kwa hiyo hadithi hii Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, au mmoja katika sahaba kwamba ambaye amepokea Imam Bukhari na Muslim, unatakiwa mtu usilale kwa siku mbili isipokuwa umefanyaje? Umebainisha kwamba fulani anandai au fulani na haki ya mtu fulani au ma ila dhalika. Huu unaitwa alwasiyatu madha? Alwasiyatu alwajiba. Wa amma alwasiyatu almustahabba, ama ule wasia ambao ni sunna, fahiya alwasiyatu fi at-tatawwu, ni ule wasia katika kujitolea. Kwa mfano ukasema jamani, mimi nikifa mtu fulani mtampa shamba fulani kule Kisarawe kule nina shamba nilinunua milioni 1, sasa nikifa mpeni rafiki yangu fulani. Kwa hiyo hii inaingia katika ahkamu za nini? Za wasia, bisharti kwamba lile shamba lisizidi thuluth ya mali yako uliyokuwa nayo. Kama litakuwa linazidi thuluth, basi itatakiwa turudi kwa warithini wapitishe. Lakini kama litakuwa chini ya thuluth ya mali yao, yani kama litakuwa chini ya 1/3 ya mali unayomiliki, hilo shamba itabidi apewe, na hiyo ni wasiyatun mustahabba, kwa sababu umejitolea, si kama nakudai. Lakini jalia shamba hilo la Kisarawe umelinunua la kwako wewe na huyo mwingine, inabidi ubainishe, useme kwamba kule Kisarawe kuna shamba nilinunua, lakini hati zimeandikwa kwa jina langu, kwa hiyo inatakiwa mfahamu kwamba hili shamba ni la kwangu mimi na fulani kuna fulani. Hiyo ni wasiyatu madha? Qulu wasiyatu madha? Wasiyatu wajiba. Ama ikiwa ni la kwako mwenyewe, isipokuwa ukaona kwamba umpatie yule tatawuan, si ndio maana yake hiyo? Hii itakuwa ni wasiyatu madha? Almustahabba. Haya mambo ni muhimu, haya mambo ni muhimu ya mashaikh, na ni mambo ambayo mara nyingi huwa yanaita migogoro. Na utakuta pale kabla ya kuswalia pale maiti watu wanasema anaidai, anaidaiwa. Tumeelewana hapo? Mara nyingi wanakuja watu ambao wanadai, ndio ambao wanakuja. Sasa watu wanaodai wao hawanaga shida, mnaweza mkamlipa, hawana shida. Lakini inawezekana mtu akaona aibu akasema nikisema hapa watu watasema fulani kadha na kadha, akamina na akawa hajamsamehe. Sio maana yake hiyo? Ikawa ni shida na roho ikawa ni muallaka, akachelewa kuingia peponi kwa sababu ya deni, kwa sababu ya deni. Tumeelewana ya mashaikh. Kwa hiyo haya nilitaka niongezee hapa kwa sababu ya ukubwa wa hii hadithi. Akasema kwamba mtu akachelewa kulipa deni au akachelewa kubainisha zile nyaraka au ma ila dhalika, mpaka roho inafika hapa akaanza kusema li fulani kadha, fulani mpe kitu fulani, fulani mpe kitu fulani, fulani anadai kitu fulani. Naona na ahyana nyingine kwa wale watu ambao wanapenda sana maisha, mambo ya mali, wana haha, unakuta mtu yani anafikiria kila wakati, anafikiria mali, akitaka kufa inamwingia ile tamaa, yani mali nimezipigania muda mrefu, leo hii nakufa, anaanza kutaka iti azigawegawe. Ndio Allah kamwekea kwamba ukitaka kugawa usizidi nini? Thuluthul mali, usizidi thuluthul mali. Yani kwa mfano ndio hivyo, mali yako ilikuwa ishafika milioni 30, yani wewe ukitaka kutoa tu hutozidi milioni 10, inatosha. Milioni 20 utawachia nani? Warithi wako. Ukisema kwamba natoa milioni 15 ili wabakishie 15 mpaka wao wakubali, wa ila watapunguza, watampa thuluth, wataigawa kwa tatu. Tayib, Al-Hulqum anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu ni majra nafs, yani ni ule mshipa ambao unapitisha roho. Naam, Al-Hulqum ni majra nafs, wal-mari ni majra at-ta'am. Mari ni ule mshipa ambao unapitisha chakula, wa sharab na vinywaji. Kwa hiyo ni mishipa miwili, kuna ule mshipa wa chakula na kuna mshipa wa nini? Wa nafs ambao unapitisha roho. Pia hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Akhadha sayfan yawma Uhud, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua upanga, ilikuwa ni vita ya Uhud. Tu katika almubadaratu ila madha, ila alkhairat ya sheikh, kuziendea mbio khairi kabla an nashtaghila bi umurin ukhra, kabla hatujaanza kushughulishwa na mambo mengineyo ambayo yatatuondoa katika khairi. Hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika upanga akasema, man ya'khudhu minni hadha, nani atauchukua huu upanga wangu huu? Nani atauchukua huu upanga kutoka kwangu? Fabasatu aidiyahum, watu wote wakakunjua mikono yao kutaka kila mmoja apewe ule upanga. Kullu insani minhum yaqul ana ana, kila mmoja anasema ya Rasulullah, nipe mimi, nipe mimi. Qala, Mtume akasema, man ya'khudhu bihaqqi, nani ambaye atauchukua kwa haki yake? Yani kwa maana atachangamka vitani, atawanyoosha makafiri hawa maadui, akaupa haki huu upanga nani? Fa ahjama alqaum, hapo watu sasa mikono wakairudisha wapi? Wakairudisha nyuma. Fa ahjama madha alqaum, watu wakairudisha nyuma, wakasita. An ahjama ay ahjama anhu ay taakhara au kaffa. Faqala Abu Dujana radiyallahu anhu, kidume hicho as-sahabiyun jalil, Abu Dujana akasema, Abu Dujana Simak ibn Kharasha akasema, ana akhudhuhu bihaqqihi, akasema ya Rasulullah, mimi huu upanga na ukamata kwa haki yake. Fa akhadhahu fafalaqa bihi hama almushrikin, akaukamata na akawa anakata kupitia upanga huo vichwa vya washirikina. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea al-Imam Muslim. Hii yote ni katika khairat, hii ni khairi katika jihadi Sheikh, ni khairi katika masala ya jihadi, ni khairi katika masala ya jihadi. Na jihadi ndugu zangu, hapo nipaweke sawa kidogo, yani haina maana kwamba jihadi tufe katika jihadi. Allah hajatuumba ili tufe. Tumeelewana hapo? Allah hajatuumba ili tufe. Maana wakiwa wanatuambia kwamba wanatusomea zile jihadi wale Al-Shabaab, Al-Qaeda, Daesh wanatusomea kwamba tufe. Allah hajatuumba ili tufe. Allah ametuumba ili tufanye ibada mbalimbali, tuishi. Akatwambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau nasibu yako katika dunia, hata dunia yako pia uitumie. Naona hapo utoe sadaka, lakini pia zile mali, kama una mali Allah amekujalia mali, usikose kutumia. Ukavaa kanzu ambayo limechanika au shati ambayo limechanika au suruali limechanika, ukasema zuhudi. Hapana, uvae nguo kazuri. Zuhudi sio kuvaa vilivyochanika chanika au vibaya vibaya, ukakosa kuoga ukawa mchafu mchafu ukasema unajua zuhudi. Hamna hiyo. Az-zuhud, zuhudi ya ikhwata, zuhudi ya ikhwata ni mtu kuelekea kufanya mambo ya akhira na kuachana na mambo ya nini? Ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu sahaba alipoogopea akamwambia, ya Rasulullah, mtu anataka avae kanguo kazuri. Yani mtume alipozungumzia kibri, yule sahaba akauliza akasema, ya Rasulullah, mtu anataka avae nguo nzuri, awe na mandhari nzuri. Mtume akasema hiyo sio kibri, sio kibri. Kibri ni mtu kuacha haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo kuvaa kanguo kazuri ukawa na muonekano mzuri, tumeelewana ya ikhwata, ukajiweka safi safi, na wakati huo unafanya ibada, unatoa sadaka, unafanya mambo ya khairati, unakuwa ni mutawadhi, wewe unakuwa na zuhudi. Si kama hapo unakuwa ndo basi sema kama umependa dunia. Abdullah ibn Abbas alipokwenda kwa wale makhawariji wale walipotoka wamevaa nguo za viraka na kadha na kadha, wakamwona Abdullah ibn Abbas amevaa kanzu kazuri, amepiga joho, amependeza, wakasema angalia huyu sahabu wa Mtume ameanza kuvaa, ameanza kupenda dunia. Abdullah ibn Abbas akawauliza akasema, Man harram, kul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadihi wat-tayyibati min madha? Min ar-rizq. Kul hiya madha? Wat-tayyibat min ar-rizq. Endelea. Kul hiya lilladhina amanu, katika sura al-A'raf, kul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ni vyetu, ni vyetu. Nani ambaye anaharamishwa kusema kwamba ni haramu kuvaa kanguo kazuri, kwamba ukivaa kanguo kazuri hujashikamana na dini, na ukiwa na mandhari nzuri nani kaharamisha? Hivi ni vyetu duniani na ni maalum kwa ajili ya waumini siku ya nini? Siku ya Kiyama. Lakini pamoja na kwamba unakuwa na hayo masala, naona yani unafanya ibadati, unatoa khairi katika nini, usisahau dunia yako, usisahau dunia yako kabisa. Sasa wao kujalia kwamba jihad inakuwa tu katika masala ya nini, kwamba tufe. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa al-mighfar kwenye vita, alivaa nguo ya chuma, alivaa na nini kofia ya chuma. Naona alikuwa anavaa ad-dir', anavaa nguo za vita zile za kuzuia vile vyuma visiingie, alikuwa anavaa kwa lengo la kujikinga. Kwa haina maana kwamba jihadi imewekwa kwamba tufe, hapana. Lakini ikitokea ukapigana katika jihadi ukafa, falakal janna. Haijatokea jihadi, naona hapo, au ikatokea ukapigana ukarudi, falaka shahada wala thawabu wal ajru alazim, utapata thawabu na ujira mkubwa. Haijatokea jihadi, haijatokea jihadi, hakuna vita, hatuombi, hatuombi na wala hatutamani. La tatamannu liqa aladu, msitamani kutokea nini adui, kukutana naye kwenye vita, mkaanza kupigana, mkaanza kurushiana makombora wa maila dhalika, msitamani. Lakini kama itakuja sasa, hapo pambaneni, kwani pepo inakuwa katika nini? Katika dhilli madha asiyuf, pepo iko chini ya kivuli cha nini? Cha upanga. Lakini kama haipo jihadi, hatutamani, tunaendelea na jihadi nyingine kama kusoma, kufanya khairati, kutoa sadaka, kujenga msikiti na kusoma kama hivi tunavyosoma sisi, kama mnasoma nyinyi hapa, ili tuwe maustadhi, ili tuwe mashekhe, ni bora kuliko jihadi ya kushika upanga, kwa sababu jihadi yenyewe ya kushika upanga inahitaji maelekezo yatoka kwenu. Yaani maelekezo ya jihadi na utaratibu wake inahitaji wasomi. Bila ya wasomi wataifanya kwa utaratibu gani? Na wakati ni ibada yenye utaratibu. Tumeelewana hapo? Ni ibada yenye utaratibu. Kwa hiyo ikawa kusoma ni afdal min jamii ibadati. Allahu akbar. Kwa hiyo sisi katika kheri kubwa sana, tupo katika kheri kubwa sana. Yani hata kama huijui hii kheri, istahdhirha au istahdhirhu, ihudhurishe hii kheri. Kusoma ni ibada moja kubwa sana, kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Hii hadithi ya Anas amepokea al-Imam Muslim na Abu Dujana, ismu Abi Dujana ni Simak ibn Kharasha, na qawluhu ahdama alqawm ay tawaqqafu wa khalaqa bihi ay shaqqa ay hama almushrikin ay ru'usuhum au ru'usahum. Tayyib, hadithi Az-Zubair ibn Adi, hadithi Az-Zubair ibn Adi radiyallahu ta'ala anhu qala, Az-Zubair ibn Adi anasema ataina Anasan, siku moja tulimwendea Anas sahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radiyallahu anhu, fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaji, tukamshtakia yeye Anas yale ambayo tuniyapata kwa Hajjaji katika madhara na matatizo na kunyanyaswa na dhulma, ile dhulma ambayo inapatikana kutoka kwa Hajjaji. Faqala asbiru, tulipomwambia kuhusiana na mambo ambayo huyu mtawala au huyu naibu wa mtawala huyu Hajjaji ibn Yusuf Athaqafi, mambo anayoyafanya, dhulma anayoifanya, unyanyasaji kwa raia, Anas akasema mfanye subira, mfanye subira. Na hii ndiyo kawaida mashekhe wangu, watu wakiishi chini ya utawala wenye uadilifu, Wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasilete maneno mengi, kwa sababu watawala waadilifu ni adimu. Kwa ni jambo la kumshukuru Allah kumpata mtawala ambaye ni mwadilifu, hachukui mali yako, hakudhulumu. Kwa hiyo inatakiwa umshukuru Allah, hiyo ni neema. Lakini pia mwongozo wa Uislamu juu ya kuishi kwa mtawala ambaye ni dhalim, haifai kumsema katika manabir, haifai kumsema katika majukwaa, katika mimbari, katika minasaba mbalimbali, haifai. Mal wajib ni jambo la nini la wajib kwa wale ambao wanaishi chini ya mtawala ambaye ni dhalim? Wajibu ni subira basi, kwa sababu kuishi chini ya utawala ni bora kuliko kuishi bila utawala. Yule mtawala hata kama ana dhulma anawatesa na kadha na kadha, lakini kuna mambo mengine makubwa mengi tu ambayo ya kheri anayafanya na mambo mengi ya shari ambayo anayaondoa. Kwa sisi Waislamu haifai kabisa, haifai kuwasema vibaya watawala hata kama watakuwa wamedhulumu, haifai abadan abadan abadan, haifai. Huo ndio mwongozo wa Uislamu. Kwa hiyo Anas akawa amemwambia hivyo, kisha akawasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu la ya'ti alaykum zamanun, hakika hazitokuja kwenu nyinyi zama na nyakati, illa walladhi ba'dahu, isipokuwa zama ambazo zimekuja baada yake, sharrun minhu, zinakuwa ni shari kuliko zile zilizopita. Yani nyinyi sasa hivi mnamsema Hajjaji anatupiga, anatudhulumu na kadha na kadha. Kuna zama zitakuja watatamani leo kama wangeishi na Hajjaji ibn Yusuf, watakutana na mtawala ambaye ni dhalim kuliko. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Ni asabru katika mambo kama haya. Isbiru, fanyeni subira, hatta talqaw rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Kisha akasema Anas, sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, haya maneno nimeyasikia kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo alfitnatu tahtaju ila sabr. Fitna ikitokea kutoka kwa watawala au eneo lolote lile, fitna inahitajia subira ya hali ya juu. Vyovyote vile itakapokuwa fitna inahitaji subira, wa khasatan idha kanat min sultan, na hasa hasa fitna ikiwa kwa sultan. Fitna ikiwa kwa sultan. Unajua watu katika zama hizi watu wamepewa ibtilaa, mitihani ya kuwazungumza sana watawala, na hata kama watawala wakiwa waadilifu watu wanasema. Na ndio maana utakuta kwamba hizi fitna tangia zimetokea hazikuwa na tija. Watu walianza kumsema Uthman ibn Affan sana tu, yani mpaka yani ukisoma historia ya Uthman ibn Affan yani inauma sana. Historia ya Uthman ibn Affan inauma sana, yani katika historia Sheikh, ukisoma historia ya Uthman ibn Affan inauma mno mno sana. Uthman ibn Affan kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa tajiri, na si kwamba utajiri wake ameupata baada ya kuwa khalifa, ni tajiri tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman si kwamba alianza kusaidia labda baadaye, ameanza kusaidia zama za Mtume. Anapita kwenye store ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaangalia, anakuta store ya Mtume, anapita kwa wake zake Mtume wote wote, anakwenda kwa mama Aisha, kwa Hafsa, kwa Zainab, kwa Maimuna, kwa kadha. Anapita kote, anaangalia store ya Mtume kwamba je, katika nyumba za Mtume kuna chakula? Hakuna chakula, anajaza chakula Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, Waislamu wamepata matatizo, hawana maji. Uthman ibn Affan anaenda kununua kisima, na kuna kisima kimoja Mtume akasema atakayenunua kisima hiki lamantu lahu aljanna. Uthman akaenda akakinunua. Mwenye kununua hiki kisima nitampa pepo, nitamdhaminia pepo. Uthman akaenda akakinunua. Kheri mbalimbali katika vita ya Tabuk mwaka wa 9, Mtume anaandaa jeshi katika wakati ambao ni mgumu, watu hawana mazao, yani kwa maana mazao ndio yanakaribia, yanakomaa sasa, yanakaribia kuvunwa, watu kwa maana hawana mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawachangisha Waislamu msikitini wachange. Huyu anakuja na ameshikilia tende, huyu anakuja na hiki.
Huyu anatoa hiki. Uthman akaja akaleta dananir na darahim, akaleta mali nyingi kama ilivyokuja katika hadithi. Fa ata Uthman malan kathira, Uthman akaleta mali nyingi. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqallibuha, mtume akawa anaishika ile mali aliyoleta Uthman, anasema ma dharra ma fa'ala Uthman ba'da al-yawm, haitodhuru yale ambayo amefanya Uthman baada ya leo. Uthman ibn Affan, Uthman watu wa katika zama zake au zama za Abu Bakar, katika baadhi ya riwaya, watu wa Madina wana njaa, hamna chakula. Mtawala anaweza kaagiza chakula kupitia Baitul Mal, alisa kadhalika, kupitia wizara ya mali, achukue mali katika nani, achukue mali katika wizara ya mali au katika hazina akanunue chakula. Lakini Uthmani ananunua mali kwa mali yake, ananunua chakula kwa mali yake mwenyewe. Uthman ibn Affan kwa mali yake mwenyewe. Uthman ibn Affan anatuma msafara, watu wako wanashangaa shangaa, chakula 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 chakula. Uthmani anaagiza chakula Sham, misafara ya chakula inaingia pale, watu wanasu wale matajiri wale wafanyabiashara wanasongamana pale kwa Uthman, wanasongamana kwa Uthman wanunue kwa jumla waende wakauze. Uthmani anafanyia biashara ya murabaha, anasema mimi jamani, hii biashara hii chakula hii nimeinunua shilingi kadha, sasa rabihuni, niongezeni faida. Huyu anasema nitakuongezea kadha, Uthmani anasema la, nitakuongezea kadha, anasema hapana, nitakuongezeeni kadha. Uthmani akamwambia nataka mniongezee faida mara 10, niongezeeni faida mara 10. Wale wakamwambia hapa Madina hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kukupa faida kama hiyo. Uthmani anamwambia yupo, wakasema hayupo. Akamwambia Allah, Allah ananiongezea. Akawaita ya fuqara almadina ta'alu khudhu huquqakum, enyi maskini wa Madina njooni mchukue haki yenu. Watu wanakuja wanaanza kupokea nini? Wanaanza kuchukua nini? Si kwamba ni haki yao, kwa maana ni haki yao kwamba labda imechukuliwa kwenye Baitul Mali, ni mali ambayo Uthman ameitoa, ni sadaka. Anaambiwa wachukue, wanakuja mafukara wanaanza kuchukua. Baadaye vinakuja vikhawariji vinabeba, vinasema Allahumma badil, Allahumma badil. Wanakuja hawa makhawariji ambao wanafikia za Al-Shabaab na Al-Qaida, naona hawashukuru neema, wanasema ya Rabbi tubadilishie, tubadilishie. Yani na kheri zote anazowapa Uthman hawakuziona, hawakuziona. Wanasema tubadilishie huyu, Allah akawabadilishia. Wakaja makhawariji wakamuua Uthman bin Affan, wakamzingiria, wakaizunguka nyumba yake siku 40. Laysa lahu ma'un wala ta'amu, hana chakula wala kinywaji Uthman bin Affan. Baadaye wakamuua wa huwa yaqra al-Quran. Yani ukisoma kisa tarikhi ya Uthman, hakuna tarikhi ambayo inauma kama tarikhi ya Uthman, historia ya Uthman bin Affan. Kwa hiyo akawa Uthman radhiyallahu anhu amewapa sadaka. Baadaye sasa kilichotokea, njaa, njaa kali, wanaanza kukumbuka kwa Uthman ilikuwa hivi, kwa Uthman wakhalifata al-awan, muda ushafanyaje, ushaenda. Kwa hawa walikuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huyu alikuwa ni Uthman ibn Affan. Ana khairi nyingi. Ukisoma historia ya Uthman katika kutoa almusabaqati ila alkhairat, sulh wama ila dhalik, atafaulu ma'a an-nas, utamkuta kwamba Uthman alikuwa ni katika wale as-sabiqina ila alkhairat, ni katika wale watu ambao walikuwa wanasonga mbele kufanya khairati. Kwa ya ikhwata, katika masala ya huu mlango wetu huu ambao ni mlango adhima katika maisha yetu, katika maisha ya kila mtu ambaye yasiru ila Allah, anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na anafanya maandalizi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye kheri kabla hayajaja mambo ambayo yatatushughulisha. Wallahi wa billah, ukisoma siri ya salafu salih hayo mambo utayaona. Kwa hiyo watu wanawasema sana watawala, awe mwadilifu wanamsema, awe ni dhalimu wanamsema. Yani imekuwa hiyo ni sehemu ya nini, ya maneno, wakiwa kwenye vijiwe, katika nini, maskani wa maila dhalika, ni kusema. Lakini hadi nabii haifai, na ndio maana unakuta kwamba tunapata matatizo. Naona akiondoka mtawala ambaye alikuwa anatupa kheri, baadaye anakuja mtawala Anatuminya, tunaanza kusema bora hata yule, bora hata yule. Sasa mtakuwa mnakaa mara mnamsema huyu, mara mnamsema yule, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii nimetolea mfano kwa Uthman. Uthman akaondoka, akaja Ali, alisalimika na maneno ya Al-Shabaab na hawa makhawarij? Hakusalimika, bali wakamkufurisha, kafaru, wakamkufurisha, bali si hilo tu, wakamuua Ali ibn Abi Talib. Lakini sababu ni nini ya ikhwata? Alkalam fi madha? Fi alhukam. Kwa hiyo walioanza kusema, yani kusemwa katika watawala, alianza kusemwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsema Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira akamsema Mtume. Mtume anagawa zile ngawira kama alivyomuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhul Khuwaisira anakuja kusema hakuna, alivyogawa hajagawa kwa uadilifu, hajagawa kwa ikhlas, hajagawa kwa kutaka thawabu za Allah na uso wa Allah. Mtume akasema man yaadil idha lam adil, nani atafanya uadilifu kama mimi sio mwadilifu? Wakaja wakamsema Abu Bakar na Umar, wakaja wakamsema Uthman ibn Affan, wakaja wakamsema Ali ibn Abi Talib, wakamsema Uthman ibn Affan na wakamuua, wakamsema Ali ibn Abi Talib na wakafanyaje? Na wakamuua. Hayo yote naona si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya wale waliotangulia kusema. Kwa hiyo sisi tujifunze, tuwe na mifano, tuzingatie ili asije kupata yale ambayo yamewapata. Kisha tuendelee mpaka tumalize mlango wetu huu, ili sibakize hadithi, tubaki hadithi tatu. Hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka, fanyeni haraka kuyafanya matendo kabla hayajaja mambo saba yakakuzuieni. Badiru bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla hayajaja mambo saba yakakuzuieni au yakakushughulisheni. Yani takdiri ya hadithi, badiru bil a'mali salihati qabla an tasila ilaykum sab'un. Tumefahamiana hapo? Fanyeni haraka kufanya matendo mema kabla hayajaja mambo saba. Liannaha idha wasalat ilaykum, kwa sababu mambo saba yakiwa yakikufikieni nyinyi, ashghalatkum ala fi'li alkhairat, yatakushughulisheni kufanya mambo ya khairi. Kwa hiyo fanyeni haraka kufanya mambo ya khairi kabla hajaja mambo saba yakakushughulisheni kufanya mambo ya khairi, kufanya mambo ya ibada, sadaka, kuunga udugu. Hal tantadhuruna illa faqran munsiyan, hivi nyinyi mnasubiri kutoa sadaka mpaka uje unani ufakiri ambao utaweza kusahaulisheni? Tumefahamiana hapo? Naam. ايش هو؟ ايوه، يجوز ان يكون استفهاميه ايضا، لكن ليس استفهاميه. هل يعني هذا يسمى يعني ليس استفهاميه طبعا، ليست استفهاميه. نعم، هي استفهاميه انكاريه، لابد ان يكون كذلك، لابد ان تكون كذلك. Tumefahamiana hapo? Hivi mnangojea kutoa sadaka mpaka mngojee uje umaskini ambao utakusahaulisha, au ghina mutghiyan, au ukaja ule utajiri ambao utakuondoeni katika utiifu, ule utajiri ambao ni mufsidan, mutghiyan ay mufsidan, utakuharibuni. Yani mtu unakuwa ni tajiri, unakuwa ni tajiri, lakini utajiri wako unakutia katika uovu, hutoi sadaka, huswali, ufanyi khairati wama ila dhalik. Au maradhan mufsidan, au maradhi ambayo yanaharibu. Yani kwa maana ukiwa na maradhi huwezi kufanya khairati. Au haraman mufnidan, au maradhan mufnidan, au ukapata maradhi uzee, au haraman mufnidan, au ukapata uzee ambao unasuhubiana na udhaifu.
Kwa sababu uzee unaleta udhaifu ambao mtu anakuwa sasa anachanganya mambo, unapatikana udhaifu katika akili. Au mautan mujihizan, au kupata umauti wa ghafla, yani unachelewa kutoa sadaka, kufanya ibada, kufanya khairati mbalimbali, kufanya kadha na kadha, unakuja umauti wa ghafla kabla hujafanya yote hao. Au dajjal, au unakuza kufanya khairati anakuja dajjal, ambaye dajjal ataushughulisha ulimwengu mzima. Fasharru ghaibin yuntadhar, dajjali ni kiumbe shari, ni kiumbe shari ambaye hayupo, ambaye anasubiriwa. Fasharru ghaibin muntadhar, dajjali ni kiumbe ambaye anasubiriwa. Au saata, au mnachelewa kufanya khairati, kutoa sadaka, kufanya ibada wa ma ila dhalika, mpaka ifike kiyama, au mnasubiria kiyama. Fasaatu adha wa amar, kiyama ya ikhwata ni adha, ni balaa kubwa, wa amar ni kichungu. Kiyama ni jambo ambalo ni chungu sana. Hii hadithi amepokea Imamu Tirmidhi na akasema ni hadithun hasan. Fahadhihi al-umur idha hana waqtuha, mambo haya ikiwa wakati wako utafika, ashghalat anhu, yani ashghalat ani taa, yatamshughulisha mtu katika taa. Yani mathala dajjal, uzee, maradhi, utajiri ambao umemharibu mtu akawa afanye khairati, ufakiri wama ila dhalika, maradhi ni mambo ambayo yakija mtu yanamshughulisha, anakuwa anashindwa kufanya mambo ya nini, anashindwa kufanya mambo ya khairati. Kwa hiyo mtu akiwa na fursa anatakiwa aitumie kwa haraka sana. Na kuna riwaya nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema badiru bil a'mali au badiru bil amal au bil a'mali sittan, fanyeni haraka kufanya matendo yaliyokuwa mema kabla ya kuja mambo sita yakakushughulisheni, yani yakakushughulisheni mkashindwa kufanya mambo hayo sita. Jambo la kwanza ad-dajjal, akija dajjali atakushughulisheni. Wadukhan, katika zile ashratu saa al-kubra, zile alama za kiyama kubwa, dajjal, ad-dukhan, moshi utadhihiri, moshi utakushughulisheni katika taa. Lakini pia dabatul ardh, yule mnyama yule ambaye atatokea katika ardhi atakushughulisheni pia. Tuluu shamsi min maghribiha, likichomoza jua kutoka magharibi yake. Kawaida ya jua linatoka mashariki, lakini mkiona limechomoza magharibi, kama ulikuwa hujafanya istighfar, hujaomba msamaha, msamaha wako hautokubaliwa. Kama ulikuwa hujaomba tauba, ya Rab, ukatubia ukarudi katika khairi, hutokubaliwa tauba yako. Kwa hiyo wahi kufanya tauba kabla jua halijachomoza kutoka magharibi yake. Anaendelea alayhi salatu wassalam, wa amrul amma, na jambo ambalo litawapata watu wote. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema amrul amma ni kama kuja fitina ambayo itaenea katika nchi nzima au ulimwengu mzima, ikawasababisha watu na kuwashughulisha katika ibada, wakashughulika na jambo hilo wakashindwa kufanya ibada. Raitum kaifi ya mashaikh aya, au wakasema amrun ama, baadhi ya ahlul ilmi wakasema ni alqiyama, yani kwa maana ukafa ukaja kukutana siku ya kiyama, yani kwa maana ulishindwa kufanya ibada, kutoa sadaka wa maila dhalika katika khairat mpaka kinakuja kiyama. Kiyama kila mmoja kitamshughulisha, mpaka mtoto mdogo, mpaka mtoto mdogo atashughulishwa na kiyama. Raitum kaifi ya mashaikh. Kwa hiyo mtu awahi kufanya khairi kabla ya kufika kiyama. Pia akasema alayhi salatu wasalam, wa khuwaisata ahadikum, na yale mambo ambayo yanahusiana na mtu mwenyewe, mambo ambayo ni maalum kwa kila mtu. Yani kwa mfano mtu mathalan Ulikuwa ushughulishwi, lakini yakaja mambo ya kushughulisha. Ulikuwa huna familia, umekuwa na familia, ikaanza kushughulisha. Watoto ni fitna, mali ni fitna, ikakushughulisha wewe mwenyewe, ukashughulishwa na mke wako, ukashughulishwa na ndugu zako, ukashughulishwa na mambo mbalimbali ambayo lakini ni maalum kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na nafasi ya kufanya kheri, fanya kabla halijaja jambo la kukushughulisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar, Mtume alisema katika siku ya Khaybar, Mtume alisema katika siku ya Khaybar, la u'tiyanna hadhihi ar-rayata rajulan, nitampa bendera hii mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasulahu, mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataleta nusra kupitia yeye. Yani siku ya ilikuwa ni vita ya Khaybar, mtume akanyanyua bendera akasema, bwana, mimi natoa bendera hii, mtu atakuwa ni amiri wa vita, nitampatia mtu aje ikamate hii bendera, na mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na Allah atampa ushindi kupitia hii bendera. Qala Umar radhiyallahu anhu, ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, sikupenda utawala na uongozi isipokuwa wakati huo. Yani kwa maana hapa alitaka nini Umar radhiyallahu anhu? Hapa Umar alikuwa anataka apate mahabbatun khasa ambayo yametajwa katika hii hadithi. Alitaka apate mahaba ambayo ni maalum katika hii hadithi. Anasema wakati nikiwa hapo anasema radhiyallahu anhu, fatasawart. Umar anasema nikawa najinyanyua ili mtume anione. Fatasawartu, nikawa najinyanyua ili mtume anione. Fatasawartu laha, nikanyanyua, yani nikawa najinyanyua mimi ili mtume anione anipe hiyo bendera. Rajaa an ud'a laha, ili niweze kuitwa kwa lengo la hiyo bendera. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib. Hapo mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo alipomuita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, fa'atahu iyaha, mtume akawa amempatia hiyo bendera. Waqala, na akasema, imshi wala taltafit, nenda na wala usigeuke, hatta yaftaha Allahu alayka, mpaka Allah akupe nusra katika hii vita ya Khaybar. Fasara Ali shay'an yantakhiruhu, fasara Ali shay'an fa shay'a, Ali akawa ametembea kidogo kidogo. Alipotembea mwendo kidogo, thumma waqafa wa lam yaltafit, kisha akasimama na wala hakugeuka. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia usigeuke, na yeye hakugeuka, ta'atan linabii alayhi salatu wasalam. Fasarrah wa yajuzu bitakhfif, fasaraha ya Rasul Allah, akasema kwa sauti, akaita, ewe mtume wa Allah. Ali akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala madha uqatilu nnas, kwa jambo gani napigana na watu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qatiluhum, pigana nao, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kama hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Fa idha fa'alu dhalika, ikiwa watalifanya hilo, fakad mana'u mink dima'ahum, basi ujue wamekuzuia wewe kuzimwaga damu zao, maadamu wao wameshuhudia kwamba Allah ni Rabban, ni Mola wao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii wao, haituruhusiwa kumwaga damu yao. Wa amwalahum, na wala haitofaa kuchukua mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Na haki yake ni nini? Yani kwa mfano mathalan, mtu akaiba anakatwa mkono, mtu akimuua mwenzake anauawa, hiyo ndio haki yake. Na anayemuawa anayesimamia Kumuua mtu au kumpiga au kumkata mkono au kumfunga jela au wama ila dhalika ni watawala. Yani raia hawezi kuyasimamia hayo. Yani mambo ya jihadi, mambo ya kupiga, kuua, wama ila dhalika yanasimamiwa na watawala. Ama sisi raia la yajuzu, hatuwezi kuyasimamia hayo. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mamlaka hii amewapa watawala. Na vile vile kumwadhimu mtu kwa kuchukua mali yake, haya ni mambo ambayo wanasimamia watawala. Illa bihaqiha wa hisabuhum ala Allah, na hesabu yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Aliposema fatasawartu, yani Umar, yani huwa bisini almuhmala, ay wathabtu mutatawallian, kwamba mimi nilijinyanyua hali ya kuwa nanyanyua mwili wangu, yani kwa maana alinyanyuka kidogo Umar radhiallahu anhu, ili mtume amuone apate kumpatia nini, apate kumpatia ile bendera ili apate kuongoza vita kuelekea katika jihad fi sabilillah, katika vita ya Khaibar. Na hii ni kuonyesha kwamba vita inasimamiwa na watawala, na mtume ndiye aliyekuwa anasimamia vita. Haikuwahi kutokea hata katika zama za Mtume sallam eti ikatokea masahaba wakajiorganize kundi fulani wakachomoka wakaenda kumpiga adui, haikuwahi kutokea. Ni yeye mwenyewe alayhi salatu wasalam ambaye alikuwa akisimamia vita, akiwa yeye ni kama ni annabii na akiwa kama vile ni nani, ni mtawala. Na zama za Abu Bakar akasimamia Abu Bakar. Haikuwahi kutokea mtu akaweka jabha akaweka kwamba anaenda kupigana jihadi bila Abu Bakar kujua, la abadan. Ilikuwa ni swala ambalo linapangiliwa na Abu Bakar akiwa ni kiongozi. Pia zama za Umar, pia zama za Ali, za Uthman na zama za Ali. Zama za Uthman walitokea makhawariji wakajiweka pembeni kwa lengo la kupigana na nani? Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Almuhim, mlango huu na milango ambayo inafuatia ni milango ambayo inatuhimiza kufanya khair, lakini mlango huu ni mlango ambao ni adhim jiddan, na mukhtasari wake ni uwajibu wa kwamba lazima tufanye mbio, tufanye haraka kufanya mambo ya khairi kabla ya kushindwa, kabla ya kuja mambo ambayo yatatuzuia na kutushughulisha kufanya mambo ya khairi. Nasalullah azza wa jalla an yuallimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilman wa an yurina al-haqqa haqqan wa nas'alullah azza wa jalla an yurina al-haqqa haqqan wa yarzuqna al-ittiba'. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.